Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Amri ya kutotembea hovyo imewekwa nchini Sri Lanka kufuatia ghasia kuzuka kutoka kwa wanaopinga serikali na kusababisha vifo vya watu 7. Shughuli ya kuokoa wachimbaji 8 akiwemo Mtanzania mmoja nchini Burkina Faso inaingia wiki ya tatu sasa. Mtoto wa dikteta wa zamani anaongoza katika mbio za kuwania urais katika uchaguzi mkuu nchini Ufilipino. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ambayo inakuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Majeshi ya Sri Lanka yameamriwa kuwapiga risasi watu wanaoharibu mali ya umma au kutishia maisha ya watu, kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na Wizara ya Ulinzi. Ghasia zimesambaa kote nchini humo baada ya kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Mahinda Rajapaksa. Waandamanaji wamo mitaani wakidai ndugu yake Rais Gotabaya Rajapaksa naye ajiuzulu licha ya kutolewa amri ya kutotoka nje. Watu 7 wameuawa na wengine 200 kujeruhiwa katika ghasia ambazo zimechochewa na mtikisiko mkubwa wa kiuchumi. Alhaj Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Taifa la kisiwani lazama haraka, mlipuko wa ghadhabu baada ya wiki kadhaa za maandamano dhidi ya serikali. Wakati pande mbili zilipokutana ana kwa ana, wafuasi wa waziri mkuu waliwashambulia wale ambao hadi sasa wanaandamana kwa amani, ambao walikuwa wakitoa mwito kwa serikali kujiuzulu. Wanawalaumu polisi kwa kushindwa kutekeleza matumainio yao. Wakati mmoja ghasia zililigubika taifa hili wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa dharura ya kiuchumi imewaacha mamilioni ya watu wakijikusuru kunusurika.
Hali hii haipaswi kutokea katika nchi hii. Wanataka kumwaga damu tena nchini humu. Hakuna gesi, hakuna chakula na dawa mbalimbali muhimu, na watu wanasumbuka, na watu wanaishi kwa mlo mmoja kila siku. Unaweza kuwaza hilo? Unaweza kuwaza? Nasikitika kulitaja hili.
Machafuko ya gharama za maisha baada ya kuenea maambukizi ya virusi vya korona yamewafikisha maelfu ya watu barabarani. Wanailaumu serikali kwa kukopakopa ovyo, kukata kodi vibaya na kushindikana kwa kilimo asilia ambako kumesababisha upungufu wa chakula. Washawishi wakubwa wa kisiasa nchini Sri Lanka, Waziri Mkuu Mahinda Rajapaksa na nduguye Rais Gotabaya wameitawala Sri Lanka mara kwa mara kwa mihula mingi. Sasa mtu aliyejulikana wakati fulani kuwa simba wa nchi ameondoka madarakani. Akiwahutubia wafuasi wake kwa mara ya mwisho, Mahinda Rajapaksa ambaye pia alitumika kama rais na waziri wa fedha anakaa kando kuiachia serikali ya vyama vyote. Jana usiku, nyumba ya mbunge mmoja wa serikali ilichomwa moto na waandamanaji. Mpaka hapo Rais Gotabaya Rajapaksa atakapojiuzulu, yeye na chama chake wataendelea kukiona cha mtema kuni. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sekeseke hilo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili, moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Na harakati za kuwaokoa wafanyakazi 8 wa mgodi wa madini ya zinki walionaswa mgodini nchini Burkina Faso zimeingia wiki ya tatu sasa. Wachimbaji hao walinasa baada ya sehemu ya chini ya mgodi huo unaomilikiwa na kampuni ya Canada kujaa maji kutokana na mvua kubwa. Tangu wakati huo, familia za wachimbaji hao ambao ni raia 6 wa Burkina Faso, mmoja wa Tanzania na mwingine wa Zambia, zinaendelea kusubiri kwa hamu wakati waokoaji wakipambana kuyavuta maji nje kwa kutumia pampu. Zawadi Machibya ana taarifa hiyo.
Ni zaidi ya wiki tatu sasa na hakuna dalili za kupatikana kwa wachimbaji madini wanane walionaswa chini ya mgodi wa madini ya zinc ulioko eneo la Perkoa unaomilikiwa na raia wa Canada. Shughuli za uchimbaji zimesitishwa ili waokoaji wapambane kuwafikia watu hao. Mvua kiasi cha milimita 125 ilinyesha chini ya saa moja na kukata njia ya kutokea nje na pia umeme na mawasiliano ya nje.
Huku juu familia zimeachwa na matumaini yasiyo na uhakika wa kuwaona tena wapendwa wao. Wanasema walichosalia nacho ni kudai majibu ya uongozi, wakati wakiwatazama waokoaji wanapopambana kutoa maji mgodini kwa pampu.
Tulilazimika kupaza sauti zetu ili kazi iendelee, kwa sababu mwanzoni tulihisi kwamba uongozi wa mgodi uliwatelekeza na kwamba kazi ilikuwa haiendelei, na tukalazimika kupaza sauti zetu kuhoji mamlaka, na wakawasiliana na mgodi, na hiyo imefanya mambo yaanze kusogea.
Serikali ya Burkina Faso sasa imeanzisha uchunguzi wa kisheria kujua kilichotokea. Vifaa maalum vimeletwa kutoka Ghana na Afrika Kusini vinavyoweza kuthibitishia uhai wa wachimbaji.
Tuna matumaini makubwa kwamba mambo yatakwenda mbele kama tulivyotarajia. Hivyo tunahitaji kupata mahali pa kukimbilia haraka. Pia tuliangalia vyumba vya usalama, hakukuwa na mtu. Tunaweza tu kuwa na matumaini.
Kampuni ya madini Trevali inasema wafanyakazi wengi walifanikiwa kuokolewa, lakini hawa wanane wanaoaminika kuwa walikuwa chini zaidi ya ardhi kwa umbali wa zaidi ya mita 500 hawakufanikiwa kutoka. Kampuni pia inasema inachunguza chanzo cha ajali.
Nafurahi kwa sababu serikali imeongeza shinikizo kwa wale wanaohusika na mgodi ili kwamba kazi iendelee. Hicho ndicho kinachotupa matumaini, lakini kama kungekuwa na shinikizo hili tangu mwanzo, tusingekuwa hapa.
Kama vile Michelin, ndugu wengine wa wachimbaji wanane ambao bado wamenaswa chini mgodini wanashikilia tu matumaini kwamba punde wataungana na wapendwa wao tena. Zawadi Machibya, BBC.
Nam, hii leo kumekuwa na shangwe kubwa nchini Ufilipino kutokana na ushindi wa Bongbong Marcos, mtoto wa dikteta wa zamani wa nchi hiyo Ferdinand Marcos, katika uchaguzi wa urais. Lakini kwingineko, waandamanaji wamejitokeza barabarani kudai kwamba uchaguzi haukuwa wa haki baada ya kuharibika kwa mashine za kuhesabia kura 2000, jambo ambalo limesababisha watu kuchelewa au kukosa kupiga kura. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mashabiki wa Bongbong wanasherekea ushindi wake wa kishindo katika barabara ile ile iliyofanyika maandamano makubwa ya kutaka mageuzi dhidi ya serikali ya dikteta ya baba yake mwaka 1986. Lakini wakati ule familia ya Marcos ilifukuzwa kutoka katika kasri ya rais. Lakini baada ya miaka 30 familia hii inarejea tena.
Atatekeleza majukumu yake na kuendeleza miradi yote ya baba yake. Nchi nzima itaneemeka, hakuna atakayepata shida.
Marcos Jr. ametulia na sisi tutulie pia. Tuachie utawala wake, tuungane sote, tuungane pamoja.
Lakini mpinzani wake mkuu Leni Robredo bado hajakubali matokeo. Ametoa wito wa kuchunguzwa juu ya ucheleweshwaji uliosababishwa na kuharibika kwa mashini za kuhesabu kura na halafu haraka matokeo ya uchaguzi kutangazwa.
Najua sio jambo rahisi kukubali idadi ya kura zilizotolewa kabla ya kura zote kuhesabiwa. Ni hali ya kukatisha tamaa.
Na hapa ndio watu wanaonyesha hisia zao juu ya jinsi walivyokatishwa tamaa.
Sisi tumefanya kila tunaloweza. Tumepiga kura, tumejipanga na kutekeleza jukumu letu. Lakini taasisi iliyopewa mamlaka ya kufanya uchaguzi huru na wa haki haikufanya kazi yake vilivyo hadi mwisho, na ndio maana tunapaswa kuwawajibisha.
Bongbong Marcos ameahidi kuiunganisha nchi, lakini tayari inaelekea kana kwamba uchaguzi huu umesababisha mgawanyiko. Suluma Kasim, BBC.
Na mtuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa kihafidhina wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ametumia risala yake ya kuapishwa kutaka kuondoa kabisa silaha za nyuklia katika eneo hilo. Bwana Yoon amesema iwapo Korea Kaskazini itajitolea kwa dhati kabisa kuondokana na silaha za nyuklia, atatoa mpango wa kuimarisha uchumi wake. Wiki iliyopita Marekani ilisema Korea Kaskazini huenda ikafanya jaribio jingine la nyuklia. Ofisi ya hali ya hewa ya hapa Uingereza imesema kuna uwezekano wa joto kuongezeka duniani kwa kipindi kifupi kwa nyuzi joto 1.5 katika miaka 5 ijayo. Ongezeko hilo linadhaniwa kuwa baya na wanasayansi. Wanasayansi wanasema hata mwaka mmoja tu wa joto kama hilo utakuwa na madhara makubwa kwa maisha ya baharini na barafu katika pembe za dunia. Na wanawake nchini Afghanistan wameingia katika mitaa ya mji mkuu Kabul kupinga sheria mpya ya utawala wa Taliban Kulazimisha wasichana na wanawake kufunika nyuso zao wakiwa sehemu za umma. Wanawake kadhaa, wengi bila ya kufunika nyuso zao, wamekusanyika katikati ya Kabul huku wakiimba neno haki. Wameandamana mjini humo kabla ya kusimamishwa na Taliban ambao walizuia pia waandishi wa habari kufuatilia taarifa hii. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Maafisa wa Ukraine wanasema angalau raia 100 bado wamejificha ndani ya kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichopo Mariupol. Wanasema kiwanda hicho kinashambuliwa na Urusi na zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Ukraine wamesalia kiwandani. Urusi imefanikiwa kidogo Donbass mashariki, lakini kwa gharama kubwa. Upande wa kaskazini, raia wa Ukraine wamekuwa wakijibu mashambulizi. Kusini magharibi, Urusi imerusha makombora kadhaa mjini Odessa. Mtu mmoja ameuawa usiku. Jeshi la Ukraine limesema kikosi cha mabomu cha Urusi kimetumia mizinga aina ya hypersonic ambayo husafiri kwa kasi mara 5 zaidi ya kasi ya sauti. Bandari ya Black Sea ni kituo kikubwa cha kusafirisha mazao ya kilimo yakiwemo mahindi, ufuta na mtama. Rais Volodymyr Zelensky anasema mashambulizi ya Urusi yanahatarisha usambazaji wa chakula duniani.
Bila usafirishaji wa mazao, nchi nyingi sehemu mbalimbali duniani tayari zipo kwenye shida ya upatikanaji wa chakula. Hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi. Wanasiasa tayari wanazungumzia matokeo ya kuongezeka kwa bei, njaa Afrika na Asia. Hayo ni matokeo ya moja kwa moja ya uvamizi wa Urusi.
Rais Zelensky huyo. Moja ya sababu ambazo Rais Vladimir Putin ametoa kuishambulia Ukraine ilikuwa ni kuzuia isijiunge na NATO, lakini uvamizi huo huenda ukawa umefanya nchi nyingine kujiunga. Finland. Ikiwa hili itatokea, Ulaya italazimika kuwa na ramani mpya ya usalama wake na itachukuliwa na Moscow kuwa ni uhasama. Ambwene Mwamwaja ana maelezo zaidi.
Finland inaweza kuwa ni nchi ndogo, lakini ni moja ya nchi zenye jeshi kubwa barani Ulaya. Ulinzi na usalama si tu ni suala la majeshi ya nchi, bali umefumwa katika maisha ya kiraia nchini humo.
We have a firm role in society, and we still have a conscription.
Tuna wajibu mkubwa kwa jamii. Bado tuna usajili unaowafanya raia wengi wa Ufini kwa namna fulani kuwa sehemu ya ulinzi wa taifa kupitia usajili wao na huduma.
It means that majority of the Finns are somehow part of the national defense via their conscription and service.
And give me some sense of how
Jeshi la Finland ni kubwa kiasi gani na mnawezaje kuwaunganisha kwa haraka kukiwa na dharura ya kitaifa?
forces size. How many service personnel could you mobilize in the event of real national
Tuna wanajeshi 208,000 kwa sasa.
208,000 is the figure right now.
Kutoka kwenye idadi ya raia milioni 5.
Exactly.
That's huge, isn't it?
It is.
Hawa ni wanajeshi walioajiriwa. Watafanya kazi kwa mwaka mmoja, kisha watapata mafunzo ya kujikumbusha maishani mwao. Kwa wanaume ni lazima, baadhi ya wanawake wanajitolea.
I have two older brothers and my father also.
Nina kaka zangu wakubwa wawili na baba yangu. Walipokuwa jeshini, nilikuwa nawaza kama kungetokea vita basi mimi ningetaka kushiriki niwe nao pia.
So when they were in the army, I thought that if there was a war, I want to be there too.
Sitaki waende na mimi nibaki nyumbani.
I don't want them to go.
Nilitaka kwenda pia.
I would stay home. I wanted to go too.
Today, little Finland is putting up such a savage defense as the modern world has rarely seen.
Mtazamo wa ulinzi wa Finland umetengenezwa hivi. Jaribio la nchi za Kisoviet kuvamia na kutawala mwaka 1939 ilitoa upinzani kama ule unaoendelea Ukraine kwa sasa.
Among the wreckage, the Finns found propaganda film.
Analisa Antila alikuwa bado binti mdogo mjini Vyborg. Wasovieti waliuchukua mji na kuufanya himaya ya Urusi. Finland haijawahi kuukomboa mji wao tena.
And did you
Je, ulishuhudia uharibifu huo?
the destruction yourself?
Ndiyo, wakati wa vita baridi. Nilikuwepo wakati wa mabomu yanaanguka. Tulilazimika kulala chini. Watu walikuwa wanakimbia na mali zao. Mimi na mama yangu tulikuwa kwenye basi la mwisho kuondoka Vyborg.
Mpaka wa Finland na Urusi ni umbali wa takriban kilomita 1300. Miti iliyo nyuma ya ziwa hili la barafu ni Urusi. Upande mwingine wa eneo hili ni ushahidi kuwa NATO inajaribu kuingiza ajenda zake za kimagharibi. Ni kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Urusi. Jeshi la nchi hiyo tayari linaendana na NATO. Tayari kifaru hiki cha Uingereza kiko kwenye mazoezi ya pamoja katika ardhi ya Finland. Kwa nchi hii iliyowahi kuwa himaya ya Urusi na kuibuka tena kwa utawala wa kibeberu wa Urusi kunaifanya nchi hii kujipanga sambamba na muungano wa majeshi ya magharibi na inachora upya ramani ya usalama wa Ulaya. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na mafuriko yaliyoathiri vibaya mkoa wa KwaZulu Natal Afrika Kusini yalitangazwa kama janga baya zaidi la asili kuwahi kutokea nchini humo. Zaidi ya watu 400 walikufa na wengine wengi bado hawajulikani walipo. Hasara ya kiuchumi pia ni kubwa mno na huenda ikagharimu zaidi ya dola bilioni 1 kufanya ukarabati. Kwa wakulima wa miwa, mafuriko hayo yamesababisha hasara kubwa na kusomba mazao na hata kuharibu mashamba. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Mkoa wa KwaZulu Natal ndio tu ulikuwa umeanza kustawi tena kufuatia uporaji na ghasia kubwa zilizofanywa na raia mwaka jana. Mafuriko yamesababisha pigo kubwa la kiuchumi katika mkoa huu kwa viwanda vinavyotengeneza bidhaa, makampuni yanayohusika na mipango na vilevile kilimo. Wakulima wa miwa KwaZulu Natal wamepata hasara ya dola milioni 14 kutokana na mafuriko na zaidi ya ekari 2500 kuharibiwa. Haumbata amekuwa akikuza miwa katika shamba lake la Thornville kwa zaidi ya miaka 20. Mafuriko yalisomba daraja na barabara katika shamba lake na hawezi tena kusafirisha miwa hadi viwandani.
Unless someone comes to
Asipokuja mtu kutusaidia, ukulima hapa utabadilika, kwani hatutaweza tena kuwakatia nyasi mifugo na hatuwezi kulifikia shamba jirani, kwa sababu hii ndiyo njia ya kulifikia shamba hilo.
Chama cha wakulima wa miwa nchini Afrika Kusini kinaelezea kwamba sekta hiyo inafaa kulindwa, kwani asilimia 11 ya kazi za kilimo huwa ni katika kilimo cha miwa.
KZN's
Pato la taifa kutoka KwaZulu-Natal ni asilimia 44 na sehemu kubwa ni kutokana na miwa. Ndiyo zao kubwa zaidi KwaZulu-Natal, na lazima uelewe ni katika sehemu za mashambani za mkoa, na kwa hiyo hutoa nafasi za kiuchumi kwa watu wasiokuwa na ajira tofauti.
have any other means.
Sio kilimo tu ambacho kiliathiriwa na mafuriko. Zaidi ya biashara 1000 zilizo katika eneo la eThekwini ziliathiriwa pia. Uchumi wa Durban unatazamiwa kupata hasara ya asilimia 2 ya pato la taifa. Gharama zitakuwa pia ni za juu kwa kiwanda binafsi cha Gledhow. Baadhi ya sehemu za kiwanda hicho zilikuwa chini ya mita 2 ndani ya maji na uharibifu ukifikia dola milioni 12.
Tumeomba msaada kutoka kwa serikali. Tunatafuta fedha za usaidizi wakati wa janga, kusaidiwa kifedha na kisha usaidizi wa fedha za kutumiwa sasa na mikopo ya kulipwa baada ya muda mrefu ili kutulinda.
Ingawa maji ya mafuriko yamepungua, huenda ikachukua muda mrefu kwa biashara katika mkoa huu kunyanyuka tena. Alex Mureithi, BBC.
Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kila siku Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi katika Amka na BBC na jioni kwenye Dira ya Dunia kupitia radio ya shirika Nyota FM nchini Kenya, Abood FM Morogoro Tanzania, na pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Serikali ya Tanzania imetangaza ruzuku kwa ajili ya kusaidia kupunguza makali ya kupanda kwa bei ya mafuta duniani. Rais wa Tanzania aliitisha kikao cha dharura Jumapili ili kutafuta njia ya kukabiliana na kupanda kwa bei ya mafuta ambayo imeathiri Watanzania wengi. Hatua za kujaribu kupunguza makali zimetangazwa leo na waziri wa nishati katika bunge la nchi hiyo.
Mheshimiwa Rais ameelekeza katika kipindi hiki kabla hatujafikia mwaka mpya wa fedha, serikali ijibane, ijinyime na zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo serikali imeamua kutoa shilingi bilioni 100 sasa kwa ajili ya kutoa ahueni kwa bei ya mafuta.
Waziri wa nishati wa Tanzania January Makamba ameongeza kusema kwamba fedha hizi zimetokana na serikali kubana matumizi na kuwa nafuu hiyo itaanza rasmi mwezi ujao. Tukisalia nchini Tanzania, polisi nchini humo wanaendelea na harakati maalum ya kusaka makundi ya wahalifu wanaojulikana kama Panya Road ambao kwa muda sasa wamekuwa wakivamia makazi ya watu, kujeruhi kwa mapanga na kufanya uporaji. Mpaka sasa vijana 31 wamekamatwa. Vijana walio chini ya umri wa miaka 20 wanatuhumiwa kuwa wanahusika na makundi hayo ambayo kuna kipindi yalipotea na sasa yameibuka upya. Baadhi ya watafiti wameitaka serikali kutengeneza mifumo ya elimu inayotoa ujuzi ili vijana waweze kujiajiri. Humphrey Mgonja anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Kuamka na kukaa kwake kunahitaji usaidizi, huku Akiugulia maumivu usiku na mchana. Kikundi cha Panya Road kilivamia nyumba hii na kuwakata mapanga watu watatu wa familia hii, kisha kuiba simu pamoja na runinga.
Ama wakanipiga kitu kizito hapa mguuni, vishipa wamevunja, wametoka na hapo wameninyanyua, wameenda wamenitupa kule uwani, kuna ngazi. Kaenda kwa wakanitupa. Kwa hiyo ndo hali halisi iliyotokea. Kama hapa sijafanyiwa matibabu yoyote mpaka leo hii. Ila naiomba serikali nisaidie.
Hamisi ana changamoto ya kuongea na kusikia. Alikatwakatwa na mapanga zaidi ya mara 6 mwilini mwake. Hakuweza kuwasiliana na alishindwa kutii amri alizokuwa akipewa.
Baada ya kuingia humu ndani, yeye aliwaona ni watu watano. Sasa walipofika wale watu watano wakawa kama vile wanamgombea, huyu anamkata, huyu anamkata, huyu anamkata, huyu anamkata. Ndio mpaka ikawa hali hiyo imemtokea. Alipomaliza na hapo yeye ndo akaanguka chini, akawa hajielewi.
Nyumba kadhaa zimevamiwa hapa na zaidi ya watu 24 wamejeruhiwa kwa kukatwa na mapanga. Ni katikati ya mtaa ambako kikundi hiki cha uhalifu kilivamia. Tunaarifiwa kwamba walipofika hapa walishindwa kuingia katika nyumba hii na kilichosalia ni kufanya uharibifu wa kuharibu vioo vyote vinavyozunguka katika nyumba hii. Na kutoka hapa mpaka kufika kituo cha polisi cha eneo hili si zaidi ya mita 200. Rais Samia akiwa anahutubia taifa siku ya Mei Mosi alionya kikundi hicho.
Panya huku wanavamia, kujeruhi na kupora, na waonya waache mara moja.
Masaa machache baada ya onyo, walivamia tena katika maeneo ya Kunduchi na kujeruhi zaidi ya watu 19. Polisi wanasema hadi sasa wamekamata watuhumiwa 31.
Limewahoji watuhumiwa hawa na ikabainika baadhi yao walikwisha kamatwa siku za nyuma kwa makosa ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini baadhi yao walihusika na makosa ya wizi na walifikishwa mahakamani na wakapatikana na hatia na wakatumikia adhabu zao.
Kwa baadhi ya wananchi wananyosha kidole cha lawama kwa polisi wakiona udhaifu wa namna wanavyoshughulika na uhalifu.
Na nahisi kwamba kama laiti kama kungekuwa na msaada wa kutoka hata maaskari pale na kufika huku, nahisi kama tungefanikisha swala letu.
Wengi wanashauri nguvu inayotumika na polisi katika kukamata wahalifu inapaswa itumike zaidi katika kuzuia uhalifu usitokee. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Na mkumbuka, habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Kuna habari mbalimbali, hali kadhalika tetesi za soka Ulaya zipo hapo, Sadio Mane akitajwa tajwa kunyatiwa sana na Bayern Munich ya Ujerumani, lakini hali kadhalika kuna taarifa ya Haaland kusajiliwa na Manchester City hii leo. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa Sri Lanka imetoa amri mpya ya kuwapiga watu risasi ambao wamekuwa wakiharibu mali ya umma au kutishia maisha ya watu katika juhudi za kutuliza fujo ambazo zimesambaa kutokana na mgogoro wa kiuchumi nchini humo. Wizara ya Ulinzi imetoa amri hiyo baada ya waandamanaji kukaidi amri ya watu kutaka wasitoke nje. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.